Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu popote pale uliko, matumaini yangu makubwa kuwa uko mzima wa afya na wakati kama na huu huko kando kando redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu. Na kukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka kwa waandishi wetu mbalimbali, makala michezo na burudani pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Uzile, na upande wa pili na sana kijana Antoine Malashi. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wa habari zenye kwa kina, hebu tupate habari muhimu leo hii ambayo inamkaribisha mwenzetu Nicodem Kashindi kwa habari hizo muhimu.
Asante Omari Makelele Ozile. Tufungue pazia katika mji wa Baraka huko Mwandiga ni kwamba kutokana na ongezeko la maji ya ziwa Tanganyika, mwami wa usultani wa Balala Kusini Milingita Asende wa Ilembo ameamuru kuhamishwa rasmi kwa soko ya asubuhi ya Mwandiga na hivyo kupelekwa karibu ya Mzee Mchibo chini ya Jado pembezoni mwa eneo ambalo soko hiyo ya zamani ilikuwepo. Habari zetu muhimu zitaelekea huko Uvira pia ambako miili miwili ya watu bila uhai imeokotwa ndani ya ziwa Tanganyika siku ya tano ya wiki tunayo katika mji jirani wa huko Uvira, ambako miongoni mwa miili hiyo mulikuwemo mmoja wa mtu mzima na mtoto. Kevin Bwija, mratibu wa shirika la raia Sosiko RDC, ametaja kulahani na kutoa pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Katika mji wa Goma, makao makuu ya jimbo la Kivu Kaskazini, ni kwamba watu 9 wamefariki papo hapo, wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa vikali, huku vitu vingi vya samani pia kuharibika. Hayo ndiyo matokeo kwa muda ya bomu moja iliyoanguka siku ya tano ya tariki 3 Mei mwaka huu 2024 ndani ya kambi ya wahamiaji wa ndani katika mji wa Goma ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini. Odari Muhawe Darius, mkuu kiongozi wa vijana wenye maono ya mbali, amekemea vikali kitendo hicho, huku akiomba serikali kuvalia njuga swala la usalama wa raia pamoja na mali yao, hasa wahamiaji wa ndani wapatikanao Pagoma. Na mwishowe huko Burundi, nchi ya Burundi yawekwa nafasi ya 3 katika kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari ukanda wa Afrika Mashariki, licha ya chama cha waandishi wa habari wasio na mipaka kushutumu nchi hiyo ya Burundi katika ugandamizaji wa vyombo vya habari. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Omari Makelele Uzile.
Asante sana Nicodem Kashindi Bon Samaritain kwa habari zako muhimu. Kwa sasa tuangazie uchambuzi huu tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba ugonjwa wa kisukari ni hatari kwa maisha ya binadamu endapo mtu anapuuzia kufata maelekezo ya waganga. Ndivyo amesema Dr. Ivan Mayele, mganga msimamizi wa kituo cha matibabu Mapendo, ambaye ameomba jamii ya Baraka na kando kando kuwa na zoezi ya kujipimisha ili kufahamu vema afya yako. Katika mahojiano yake na Radio Kivu, Dr. Ivan Mayele ameonyesha kuwa ugonjwa wa kisukari unakuwa pia na madhara mengi kwa wale ambao wanakuwa na puuzia. Huyu ameanza kwanza kuonesha miongoni mwa dalili za ugonjwa huo wa kisukari kama alivyoeleza.
Patana na dalili kunakuwa ile wanasema ile 3P. 3P maana yake kusema mtu anasikia kiu sana, yenyewe wanaita polydipsie. Wakati mtu anasikia kiu sana, kunakuwa ile wanaita polyphagie, donc mtu anakuwa anasikia hamu ya kukula kila wakati, njaa kila wakati, na polyurie, donc mtu anakuwa anakojoa sana, anakuwa anakojoa sana. Mais aussi kuko ile ingine tatizo, mtu anakuwa wamua wanakuwa wanagonda, anagonda sana. Unaona mtu mwema anagonda, nayo ni katika madalili za tatizo ya sukari. Hapana, probleme ya diabete na ile inapishana kulingana, kwani diabete kunenepa ni obesite. Inaweza kuwa na entraîner diabete, Me kuko wakati mtu kuna tatizo ya sukari, nayo inaleta nayo ni magonjwa inaweza kugondesha mtu, nayo ni pakati ya madalili ya ile matatizo. Hapana, kusikia njaa sio tatizo, ila kusikia njaa isiyo inayopita kipimo. Unakuta mtu ashakula iko nasikia njaa, donc muhali yake ya kawaida ilikuwa alikuwa nayo mbele, haiko ndio gisi anaanza jisikia gisi alikuwaga mbele. Juu wakati mtu anaweza kuwa anasikia njaa ama anasikia kiu ya mai ama nakojoa kawaida tu, mikuko wakati nazidisha kulishinda kuwa kawaida. Inaomba kujikaza kujua ni nini tatizo inaweza kuwa inasumbua. Ugonjwa nayo inakuwa katika madalili yazo. Kuna mafasirio mingi sana ya sayansi inaonyesha ile kwa nini mtu anaweza fikia kugonda, na siwezi kusema kama mtu wote mwenyewe anagonda njoo iko na tatizo ya vile, hapana. Ama mtu mwenyewe agondi manake hana ile tatizo ya sukari, hapana. Na wakati gani mtu anagonda, kuko wakati yenyewe inaweza fika ile madalili zote haziwezi fika kwa ujumla kulimoa kwa siku moja, ama hapana. Inaweza wezekana zinafika zinapishana wakati.
Hata hivyo, Dr. Ivan Maele ameomba jamii kuepuka kuamini zaidi matibabu ya asili, kwani ni moja kati ya sababishi vya maafa ndani ya jamii kutokana na ugonjwa huu wa kisukari, kama alivyorejea mara tena.
Ya kwanza, wakati mtu kuna tatizo ya vile, inaomba kujikaza kuenda kwa hospitali, na zaidi kujikaza kuwa najua afya ya mtu, kwani watu ambao biko ba diabetiki me abajijui. Nilishaona mgonjwa mmoja wakati ananifikia hapa, alikuwa na umri wa miaka 22. Wakati alionyesha ile madalili yote tulitoka kusema, kusikia kiu kia maji, yeye alikuwa shagonda kwanza. Kukia wazia kama alikuwa ajui, wakati tuliwazia tukashaki inaweza kuwa ni magonjwa ya sukari, tupime. Alikuwa na miaka 22, kupima sukari tuona vraiment iko na tatizo ya sukari. Tulionyesha familia yake gisi na stahili. Mais malheureusement nikisema mpaka leo haiko tena, alishatoweka, inakuwa mwezi mmoja alikufa. Ni tatizo yenyewe kwa nguvu zaidi sana yenyewe kuelewa familia. Na hii nyingine, bwana journalist, nipenda niseme ni juu ya kusaidia jamii yetu. Jamii yetu inaaminia zaidi sana mambo ya madawa majani. Wakati unakutana mgonjwa huko na ile tatizo, unapatikana ile tatizo ndio inaita ma découverte fortuite, donc unaipata kwa kutojua, kwa kutazamia. Familia inakuwa sana shtuka. Wamingi wanakuwa wanawaza oh, ni magonjwa ya kusukumiwa, blozi nini, na japo ni magonjwa yenyewe kwa kawaida. Familia ielewi zaidi kuona mtu mwiko hivi anaye anapata magonjwa ya sukari. Ndio kwa watu yuko natembea yuko na magonjwa mia wajifahamii zaidi. Inaomba kwenda hospitali kupimisha kila wakati sukari yako, kujua iko kungapi kila wakati. Juu kingange nasema daktari anaweza appreciate kujua kama huyu mtu yuko na tatizo ya diabetes ama hapana, kulingana na jinsi wanafanya maprizi kwa hiyo kamata ile sukari yake. Na kuko wagonjwa wanakata nafika tu unaangalia gisi sukari yake iko valera iko ishafika, unasema huyu haiko bya kufanya 2 mara 3, huyu ni diabetiki tu. Sasa familia za mingi zinakuwa zinatuletea matatizo sana kuelewa. Na hasa sasa bwana journalist, ukisikia familia nakwambia sisi tunga tutafikiri tutafanya kwanza reunion tusikie, unaona kama ule mtu kwanza anakuwa sacrifié vile. Kwani tulishaona batu wanatukufia kwa mikono yetu juu shie banganga tuzi decide. Wakati unajua kama huyu mtu anaweza pona, me inomba kwanza kumpiga shindano juu akue mzuri shuke kisha endelee midonge. Familia na katale na inapenda kwenda kwenye madawa ya asili. Tunakuwa tunaona mara mingi sana wanakuwa wanakufa wagonjwa juu ya ile imprudence ya mafamilia. Au wanawazia njoo kumwepushia kifo na japo njoo kumuletea hayo zaidi.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka kule katika kata la Mwandiga, ni kwamba kutokana na ongezeko la maji ya ziwa Tanganyika, mwami wa groupment ya Balala Side Milingita Sende wa Ilembo ameamuru kuhamishwa kwa soko ya asubuhi ya Mwandiga na kupelekwa karibu ya mzee Mchibo chini ya Jadon pembeni na eneo hilo ambako soko hiyo ya zamani iliyokuwepo. Akizungumza na Radio Kivu, mwami huyo wa Balala Side amesema kuwa eneo hilo ambalo soko imepelekwa ni fasi nzuri, kwani kuna sehemu kubwa ambako wafanyabiashara wadogo wadogo wa kata la Mwandiga watakuwa naendesha kazi zao za kibiashara kama alivyoeleza.
Ndiyo, ni hapa nilikuja kutembelea plage na kuonesha watu kama plage imeenda na maji, na kama plage imeenda na maji, hii soko ni ya zamani sana, hatuwezi achilia iende na maji, ndugu journalist. Ndio sababu mie nilijipiga huku na kule kuangalia fasi gani kwenye mimi nitaweza pata ingine parcelle ya tu ya karibu ya Tanganyika kwa kuhamisha soko iendelee kulema pale. Ndo shida ilikuwa leo juu kulikuwa kautata mwenye parcelle hii alikuwa shaanza sema hapana, hapa batu hivi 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 hivi, baisha niingilia sana mu parcelle yangu. C'est pourquoi nilikuja Kubaonesha ingine eneo yenye batakuwa banalema.
Na labda hiyo eneo ambayo umewaonesha ni eneo nzuri.
Ni eneo mzuri tena ni kubwa, haina matatizo kabisa. Tena iko na playa mzuri sana, tena ni pembeni ya maji. Ndiyo kibaridi kipo, lakini sio kama hichi. Pale kuko miti ya kidogo kidogo, lakini sio kama hii miti ya miembe yenye ilikuwa hapa, ndugu journalist. Ndiyo hiyo nilisukuma wandugu wa Sopelta na plage pia ya Mwandiga waangalie hii masiku mbili kuanzia leo hadi siku ya pili ya tatu, baangalie gisi gani wataanza tia manyumba juu ya bale bakina mama bakutereka ba mama marangaza bawe banaterekea kila mtu nafasi yake, ila batajenga manyumba, ndugu journalist. Sopelta leo na plage na komite ya plage hivi leo ndo wataanza kukatia kila mtu eneo yake. We fulani kwako hapa metre zako kama ni moja kama ni mbili ni selo gisi batabakatia, kila mtu akuwe na kwake, sio kulema en desordre gisi bilikuwa hapa, hapana. Kila mtu atakuwa nafasi yake ya kila siku. Tango nisimikwe mimi kama mwami wa Balala Sud mweneo yangu nilikuwa bado siafika Mwandiga. Na kilicho tuma mimi nifike zaidi ni usumbufu wa maji musoko. Naweza kuwa tu na ujumbe wa kubatakia batupendane na tusiwe na ile mawazo ya kuingiliana busiku bwizi nini, kila mtu ategemee kazi zake za kibinafsi ili zipate kumwingiliza kidogo kidogo, tofauti na bwizi.
Kila tariki 3 mwezi Mei ya kila mwaka, ulimwengu mzima husherehekea sikukuu ya uhuru wa wapasha habari, ambako tarafani Fizi na mji wa Baraka sherehe hiyo imeendeshwa chini ya mada isemayo licha ya kuwa waandishi habari wa tarafa la Fizi wanatumika katika mazingira dhaifu, wanatakiwa kulindwa. Kwake Jonas Seba Mkiabela, coordinator wa muungano wa waandishi habari tarafani Fizi na mji wa Baraka, ni kwamba wanaweza kuboresha programu hiyo ili kuweka ndani mambo yanayohusu mazingira. Pia ilikuwa fursa ya kutoa tunzo 7 kwa vitengo mbalimbali kama alivyoeleza Jonas Seba Mkiabela.
Kuwa hapa siku ya leo tariki 3 mwezi wa 5 mwaka huu kusherekea siku kuu ya uhuru wa pasha habari na vyombo vya habari katika ulimwengu mzima. Ni ilikuwa fursa kwetu kualika watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali ili tupaze sauti kwamba tunatumika katika mazingira magumu katika mtaa wa Fizi na mji wa Baraka kwa jumla, lakini tuna haki ya kukingwa na viongozi wa serikali. Na pia tumeelewana kwamba tumekubali kwamba tunaweza kuboresha programu zetu kwa kuingiza ndani mambo yanayohusu mazingira ambayo ni janga ambalo linahusu ulimwengu kwa wakati huu wa leo. Lazima media, lazima radio zetu, television zetu za kijamii zifanye kazi kwa faida ya kuhamasisha raia wajikinge, sababu mazingira yakiharibika ni maisha yetu yanaharibika. Na pia tumetoa mwito kwa waandishi wa habari kubaki wabunifu katika vipindi, katika programu mbalimbali. Kutumika sio rahisi, na tutumike katika kuheshimu kanuni ya nchi na sheria ya nchi ili kwamba tuepuke magumu ambayo yanaweza kutupata. Tumetoa mwito kwa viongozi wa serikali kukubali kutukinga. Zaidi ya yote, waelewe kwamba tumetoa tuzo kwa watu 7 ambao wametenda kazi zao muhimu katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla. Tumechukua katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, sekta ya afya, sekta ya michezo, sekta ya ajenda, sijui na sheria. Wale watu ni wachache sana, lakini wanafanya kazi kubwa katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla. Tunawaza mwaka kesho tutakuwa na kazi kubwa ya kuwapa watu wengine zaidi ya hao vyeo na vyeti na wamerite confiance ya waandishi wa habari katika mtaa wa Fizi na mji wa Baraka.
Tujielekeze katika mji jirani wa Uvira, ni kwamba mihili ya watu wawili bila uhai imeokotwa ndani ya ziwa Tanganyika siku ya 5 ya wiki tunayo katika mji jirani wa Uvira, ambako miongoni mwa mihili hiyo mlikuwemo mmoja wa mtu mzima na mtoto. Kevin Bwija, mratibu wa shirika la raia Sosiko RDC pa Uvira, ametoa pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Taarifa tunazo ni kwamba mwili wa yule mtu mzima umekutwa ukiwa na majeraha, jambo ambalo linaonesha hatari kwa raia wa mji wa Uvira, kama alivyohakikisha Bwana Kevin Bwija, mratibu wa shirika la raia Sosiko RDC.
Asante. Au fait, kumeonekana mili mbili za watu kulaki Tanganyika, mtangazaji, moja imeonekana kulaki Tanganyika na ingine sehemu nyingine. Ni kusema tu kama mili zile za watu mpaka hivi source ya mauaji ya wale watu haiyajulikana, sauf que wa autorité locale sécuritaire na sisi kama shirika la kiraia Sosiko RDC tumeshinda mutafiti ma fulani fulani, hatuyajua source ya mauaji ya wale watu, mtangazaji.
Na utafahamu kama depuis mwezi wa kwanza mpaka hivi tumekwisha kuogota tayari mili tano za watu, mtangazaji, kuacha watu wa kupigwa masasi, watu wa kuvamiwa eti wa kushakiwa eti ni wachawi. Ile ni mambo kadha wa kadha yenye tuko tunaendelea kuenregistrer mu ville ya Uvira en général. Mtangazaji, unasema kama baadhi ya mili ambao tuko tunaendelea kuokota mu ville ya Uvira zanviro, mili mingi iko na kuwa imechapwa mapanga kadha wa kadha yenye tuko tunaendelea kuenregistrer visu, na wengine kuangukia mumaji, wengine kumamifereji, mambo kadha wa kadha. Mais ile mili tumekuta imechapwa fimbo, maalama za visu, mapanga zinaonekana kwa ile mili, mtangazaji. Ile mambo tulicondamner sana sisi kama shirika la kiraia Sosiko RDC, na tukafikiri wenda ni watu wenye nia ambayo wameua wale watu kisha wakawatupia kulake Tanganyika. Ile ni mambo tumecondamner, tumejientretenir hata wa mare pale service ya wa maritime kujientretenir même na wale wa jeshi wa polisi, ikaonekana kama maelekezo kuhusu maafa ya wale watu haiyajulikana mpaka hivyo, mtangazaji.
Hata hivyo, Bwija amehakikisha kuwa marehemu wote wawili walikuwa raia wa Uvira kama alivyorejea mara tena.
Utafiti tumefanya, wale watu wameonekana ni wakaaji wa Uvira, mtangazaji, ndio wenye wameweza kufariki ambao tumepata kufatana na mambo kadha wa kadha ya utafiti ambao tumeshinda leo ya Uvira, mtangazaji. Kuna mtu mmoja amekuwa tayari ni mtu mzima mkubwa na mwingine ni kijana mtoto akingali mdogo sana, mtangazaji. Ule mtoto yeye imeonekana kama wende kuwa iko ananawa maji, sasa ile maji ikamwingia mwili wake akazama, mtangazaji. Na ile kote ile mwili ya ule mtoto imeogotwa pale kote Maendeleo, marché Maendeleo, na ingine Tanganyika, Lac Tanganyika. En fait, sisi kama shirika la kiraia Sosiko RDC, pia kibinafsi mtafiti wa maswala ya usalama, ni kusema tu kama wakuu viongozi ambao wanahusika na mambo ya usalama wanapasha kuangalia, wanapasha kuwa na raia, mtangazaji, paske ukisoma meme katiba ya nchi ya Kongo kapa, kila mkongomani ana haki ya kulindiwa usalama. Utafahamu kama mara kwa mara mili kadha wa kadha iko na ogotwa, watu kupigwa masasi, wamoja kushakiwa eti shutuma za uchawi na wengine kupelekwa porini. Ile ni mambo kadha wa kadha ambayo tuko tunaendelea kucondamner. Na ile hali ya uogotaji wa mili, mtangazaji, haiko tu mu ville ya Uvira, même ville ya Baraka, territoire ya Fizi, territoire ya Uvira na Mwenga na zingine sehemu kadha wa kadha, ile mambo iko naendelea kuripotiwa, mtangazaji. Ndio maana notre niveau comme shirika la kiraia Sosiko RDC ni kuinterpeller tu wakuu viongozi wanapasha kutoka mambo ya madistraction, basi uko nakuta autorité anashinda mu bureau ma 8 mpaka 15 ama 16 iko mu bureau, yeye afanyaki hata tournoi kwake, anacirculer mu macoin et recoin za mwingine ambayo iko naongoza kwake, ajue mambo gani yenye haiendeki na mambo iko namna gani, mtangazaji. Ndio maana tumempenda kulancer hii appel na collaboration watu wa mashirika za kiraia wakuwe na kuwa na ile culture ya kudénoncer mambo mabaya, na unapoona kitu kibaya kama uko capable kuidénoncer, unaniambia mimi Kelvin niko na mastratégie, nitadénoncer mambo mabaya, na hakuna mtu atajua kama Y ou X personne ndio mwalinipatia ule mtu ama ile vitu vibaya. Ile ni mastratégie sécurité ambayo tunafanya mambo ya mainvestigation kwa ajili ya kupana kutoa monitoring ya rapport sécuritaire, mtangazaji. Ile ni kazi tunaifanya sana mu mambo ya kutetea haki za kibinadamu.
Aya, asante sana kwa wale wapendelevu wa habari za michezo. Ni kwamba tuwapatie matokeo ya timu za tarafa la Fizi ambazo zinajielekeza kule Bukavu ambazo zinashiriki katika michuano ya ligi ya jimbo. Siku ya 4 ya wiki hii ya tariki 2 Mei 2024 ni timu ya hapa nyumbani Baraka ambao FC Nouveau Regime waliweza kufungua dimba pale na wakatoka sare ya kutofungana dhidi ya vijana wa FC Texas. Lakini siku ya 5 ya wiki hii timu mbili za tarafa la Fizi zimeweza kupambana, ambao katika uwanja wa La Concorde mapema majira saa 7 kamili FC ETBC waliweza kupigwa mabao 2-1 dhidi ya vijana wa FC Lungwe, na FC Cafe du Congo wakaweza kuonyeshea mvua ya mabao timu ya FC Kabungulu ya hapo Uvira mabao 4 bila majibu. Lakini michuano hiyo itaweza kutimua vumbi siku ya 6 ya wiki hii ambako TP Clinic majira ya saa 7 watakabiliana vikali dhidi ya Bukavu D4, huku timu ya FC Nouvelle Etoile watakata mzizi wa fitna dhidi ya TP Radi. Tujielekeze huko Uingereza, ni kwamba michuano ya ligi kuu hapo nchini Uingereza maarufu Premier League itaweza kutimua vumbi siku ya Jumamosi ambako mechi 5 ziko katika programu ya kupigwa. Arsenal majira saa 7 na dakika 30 watawapokea vijana wa Bournemouth, huku timu ya Burnley watakipiga dhidi ya Newcastle, Sheffield dhidi ya Nottingham Forest, Brentford watawakaribisha Fulham, na Manchester City majira saa 12 dakika 30 jioni watakipiga dhidi ya vijana wa Wolverhampton Wanderers. Na kule La Liga ni kwamba majira saa 8 kamili Real Sociedad watawakaribisha vijana wa UD Las Palmas, na timu ya Real Madrid majira saa 10 na dakika 15 jioni watakuwa dhidi ya Cadiz, na Girona watawakaribisha FC Barcelona majira saa 12 dakika 30, na majira saa 3 za usiku Real Mallorca watakipiga dhidi ya Atletico Madrid yake Diego Simeone. Habari ni nyingi sana za michezo, lakini tuishie hapo. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari wa Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita bendi 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Huko Burundi ni kwamba nchi ya Burundi yawekwa nafasi ya 3 katika kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari ukanda wa Afrika Mashariki, licha ya chama cha waandishi habari wasiokuwa na mipaka kushutumu Burundi katika ugandamizaji wa vyombo vya habari. Radio Kivu Bujumbura Burundi, tunajiunga na mwenzetu Bukuru Elias Daniel.
Burundi imewekwa nafasi ya tatu kwa upande wa Afrika Mashariki, lakini ikamata nafasi ya 108 katika kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari katika nchi 180 duniani zilizofanyiwa utafiti. Kwa mujibu wa chama cha waandishi wa habari wasiokuwa na mipaka, Burundi imepata alama 51 kwa 100, ikitoka nafasi ya 114 hadi nafasi ya 108 duniani, tofauti na mwaka uliopita wa mwaka wa 2023, licha ya RSF kuishutumu Burundi kuendelea kuvikandamiza vyombo vya habari. Kwa upande wa Afrika Mashariki, Tanzania inakamata nafasi ya kwanza katika kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari, ikamata nafasi ya 97 duniani, ikifuatiwa na Kenya, Burundi, DRC, Uganda, Sudani Kusini, Rwanda na Somalia ambayo duniani imewekwa nafasi ya 145. Kesi ya kukamatwa kwa Sandra Muhoza, mwandishi wa habari wa tovuti ya Renova Burundi nchini Burundi, inazua wasiwasi mkubwa na kuibua maswali muhimu kuhusu uhuru wa vyombo vya habari katika nchi hii ya Afrika ya Mashariki. Kesi mpya inakuja mwaka mmoja tu baada ya kukamatwa kwa Floriane Irangabiye, mwandishi mwingine wa habari aliyehukumiwa vikali kwa sababu za kutatanisha. Itakumbukwa kwa baada ya jaribio la mapinduzi mwezi Mei mwaka wa 2015, majengo ya kituo cha habari kinachojitegemea cha RPA, Bonesha FM, Radio Isanganiro, Renaissance vilivamiwa na kuchomwa moto. Kampuni ya gazeti maarufu nchini Burundi Iwacu pia ikivamiwa, vikishutumiwa katika kutangaza jaribio la mapinduzi na kuchochea vurugu. Nikiripoti kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Kisha kuachana na habari hizo za kimataifa, tujielekeze huko Goma jimboni Kivu Kaskazini. Ni kwamba watu 9 wamefariki papo hapo, wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa vikali, huku vitu vingi vya samani kuharibika. Hayo ndiyo matokeo kwa muda ya bomu moja iliyoanguka siku ya 5 ya wiki hii ya tariki 3 Mei 2024 ndani ya kambi ya wahamiaji wa ndani mjini Goma ndani ya jimbo la Kivu Kaskazini.
Hodari Muhawe Darius, mkuu kiongozi wa vijana wenye maono ya mbali, amekemea kwa hali ya juu kitendo hicho uhalifu. Akiwa mwenye masikitiko makubwa juu ya maafa hayo, Hodari Muhawe ameonyesha kuwa ni waasi wa M23 ndio waliorusha bomu hiyo ambayo imetikisa mji wa Goma Ijumaa hii. Mkuu kiongozi huyo ametoa hapa picha halisi ya hali ilivyokuwa kunako laini ya simu ya Radio Kivu wakati alipokuwa akizungumza na mwenzetu Nikodem Kashindi.
Ndio bwana journaliste, ni katika siku hii ya Ijumaa, yani vendredi le 3 mai 2024 ambapo kumekuwa maafa ya vifo katika kaya ya badéplacés ya 8e CEPAC hapo Mugunga kubimashini. Imekuwa ni majira ya saa 3 na 2 minutes ambapo bomu ya kwanza ilikuja ikajelekeza yule ya barabara yule ya goudron ku route numéro 2. Kisha punje dakika kidogo kukakuja bomu ya pili ambazo ni bomba ambazo zinatokea katika milima ya Sake ambapo adui amedhibiti, yani M23 RDF. Bomu hii ya pili ndiyo imeleta maafa makubwa kwa sababu imeanguka katika eneo la chini la ngambo ya chini ambapo kumekufa watu 9, hata watu zaidi ya 30 kujeruhiwa. Na katika muda huu ambapo tunaongea, wamoja wamepelekwa kwenye hospital kuu ya Sebe Kandosho. Na kitu cha kusikitiza ni kwa sababu katika muda huu ambapo population, yani wakimbizi wamejirévolter, kumekuwa hata mwanajeshi wa FARDC ambaye amefyatua risasi na limeua watu mbili, na wao kajiongezea katika watu ambao wamefariki.
Tumalizie uchambuzi wa habari tukijielekeza huko Lubumbashi. Ni kwamba ugonjwa wa macho ujulikanao kama conjonctivite viral maarufu Apollo unaonekana kuzusha wasiwasi mwingi miongoni mwa familia nyingi za Lubumbashi kutokana na kuhasiri watu wengi. Ni zipi sababu hasa za ugonjwa huo? Mwenzetu Espoir wa Kilongo Itele wa huko Lubumbashi ametuandalia ripoti ifuatayo.
Asante sana. Ni magonjwa ile inaambukiza watoto na hata bakubwa, watu wote kupitia macho yao. Inaweza kuwa microbe, ma virus inaweza kuattaquer macho na inakuwa surtout mu période ya tunatoka mu période ya mvua na tunaenda mu période ya kipwa. Ile transition ile ndio bantu mingi wanapata magonjwa sana. Ça peut être d'origine, inaweza kuwa ma virus inakuwa à la base, tout comme inaweza kuwa ma microbe mengine ou bien maibwe ou bien ma vitu viko mpepo wakati kuko hewa kubwa na mapoussière ya mingi inaweza kustimuler ou bien contaminer ile macho. Alors tunaita ni Apollo Mswahili, mais tunaita shi ni conjonctivite saisonnière, ni juu hii période tunatoka kipande ya mvua, mvua inako tunaingia mkipwa, huko ma changement mingi inaingia kwa baridi sana, kwa kivukutu sana, yote ile ya perturber ina expose bantu bafanye magonjwa. Na ile magonjwa tuko mtoto anaweza kuleta mnyumba yao, anaipata kwa rafiki yake, bi munjia kucheza ubie kwa masomo, analeta kwa nyumba na iko naambukiza bantu bote, kuanzia kwa mtoto wa chini na kufikia paka kwa baba mwenyewe mwenye nyumba. Mais haina kali sana, matunzo tu naleta na iko na leta guérison masiku kidogo. Bon, kujua kujikinga vizuri sana ifo kama mtoto eko na ana manifeste macho yanakuwa mkunda inatosha sécrétion, ifo mpeleka kwa munganga na haipashi kama ni kwa masomo mshompeleke kwa masomo, ifo abakie kunyumba, sino kama nenda kwa masomo ataambukiza watu wa mingi, wao makai itakuwa tena mingi. Kama ni yeye mwenyewe mpeleka kwa munganga na arudia kunyumba, wakati anapona ndio anaweza kurudia marafiki sasa.
Ni kupitia sauti yake hiyo dokta kutoka hapo Lubumbashi ndipo tunaweka nukta uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, uchambuzi ambao uliweza kusomwa nami Omar Makelele Uzile. Upande wa pili nilisaidiwa na kijana Antoine Malashi. Nasema asante na kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.